Kuwashawishi kumruhusu kuendelea na majukumu yake ya mpira ndani ya timu hiyo. Kwa mara nyingine Ahmed anazungumzia hilo.
Yes, jana Bernard Morrison aliandika barua kwa mtendaji mkuu wa klabu ya Simba kueleza utetezi wake juu ya tuhuma ambazo zinamkabili. Bahati mbaya zaidi sijapata muda wa kuonana na mtendaji mkuu kuniambia nini kinafuatia, lakini status ya jambo lake ni kwamba ilikuwa atoe maelezo ndani ya siku 7 na ametimiza hilo. Kwa hiyo management inakaa na kupitia yale maelezo yake ama utetezi wake, alafu ukijiridhisha kwamba hakuna shida yoyote, basi atarejea kambini. Lakini kama management itajiridhisha kwamba kuna tuhuma za utovu wa nidhamu, basi atapelekwa kwenye kamati ya nidhamu kwa ajili ya hatua zaidi. Kwa hiyo niwaambie tu wanasimba kwamba Bernard Morrison lile takwa la kikanuni la kutoa maelezo kwa maandishi amelitekeleza. Kwa hiyo imebaki sasa kwenye kazi ya utawala kuangalia nini kinafuata baada ya yeye kutimiza masharti yake.
Na nini kinatazamiwa, pengine ndani ya muda gani management itakana kupitia sababu zilizowasilishwa na Morrison ili kuweza kumruhusu kuanza kuitumikia klabu yake?
Wala haitachukua muda mrefu kama kila kitu kitakuwa sawa, kama kwenye utetezi wake atakuwa amejielezea vya kutosha, natarajia hadi kufikia kesho mchana kila kitu kiwe kamilika, kwa sababu timu inakabiliwa na mashindano mbele. Kwa hiyo huwezi kuendelea kumwacha mchezaji nje ya timu wakati wenzake wanaendelea kufanya mazoezi. Tafsiri yake ni kwamba unampotezea shape ya kimashindano, lakini pia unampotezea ile match fitness. Kwa hiyo niseme tu kwamba halitachukua muda mrefu. Mtendaji mkuu wa klabu ya Simba atatoa maamuzi kama ni kulimaliza kwenye level management ama kupeleka kwenye kamati ya nidhamu. Nadhani hadi kufikia kesho kila kitu kitakuwa kiko sawa.
Inaarifiwa kwamba pia ametumia magrupu aliyopo na wachezaji wenzie kuomba radhi kwa kitendo chake Ahmed. Ni kweli?
Ipo sauti ambayo aliituma kwenye grupu la wachezaji kuomba radhi kwa sababu amekosea akiwa kambini. Kwa hiyo aliomba radhi wachezaji wenzie, benchi la ufundi pamoja na viongozi wa kambi akisema nisameheni na maisha yaendelee. Kwa hiyo hilo lina ukweli.
Kuna taarifa pia kwamba mmeweka ofa mezani ya zaidi ya milioni 100 za Kitanzania kwa ajili ya mkataba wake mpya ambao unatarajiwa kuisha miezi 5 ijayo.
Kwa hilo sina hakika sana, sijaipata hiyo taarifa. Bado kipindi cha usajili hakijaanza, lakini ni kile tu kwamba ipo mikataba ya baadhi ya wachezaji ambayo inafikia ukingoni, na status ya mwisho ambayo tuliamua ni kwamba mchezaji gani atabaki ndani ya klabu ya Simba ni kutokana na mapendekezo ya kocha atakasema nani anamhitaji. Kwa hiyo mpaka hivi sasa bado mwalimu anaendelea kuangalia vijana wake, na tukimaliza msimu atasema huyu ni baki naye, huyu aondoke.
Nakushukuru sana. Pengine kama kuna ambacho sijakuuliza ungetamani kushare na wanasimba wanaokusikiliza hivi sasa.
Ninachotamani kuambia wanasimba, tuendelee kununua tiketi. Mashabiki 35,000 wanahitajika pale kwa Mkapa. Tujitokeze kwa wingi, na jukumu letu ni kuibadilisha Jumapili kuwa nyekundu, Jumapili kuwa Red Sunday kwa ajili ya kusherehekea.
Ni meneja wa kitengo cha habari Simba Sports Club Ahmed Ali akikamilisha taarifa za klabu hiyo kwa namna hiyo.